Simba niliwatafuta Simba manake walikuwa wameadvertise position ya coach na nilikuwa no Pablo Franco kama alternative, alikuwa option nzuri sana. Ukiangalia profile yake na vision ya Simba, alikuwa anaingiana sana na vision, licha ya kuwa na uzoefu wa Afrika, licha ya kuwa na uzoefu wa kucoach timu kubwa kubwa duniani, Real Madrid, Qadsia. Nikaona wacha nimconvince achukue challenge Afrika, achukue deal ya Simba Sports Club, na inshallah ikakamilika.
Na kule inaripotiwa alikuwa anafundisha Kuwait. Mkataba ulikuwa umemalizika ama mmeamua kuvunja ili aje Simba?
Mkataba ulikuwa umemalizika na kuna rules sana za Kuwait za COVID na visa. Vile alipomaliza mkataba akarudi Hispania, ilikuwa afanye extension ya contract, na baadhi za timu pia alikuwa na dili mingi. Visa ikakosekana, iko ndakutumia hata hiyo video note yake akiripoti Kuwait kuwa kupata visa imekuwa ngumu, hata aweza kuendelea nao. Ni mkataba ulivunjwa kwa upande wote mbili, watu kuelewana, inaitwa mutual consent.
Ni kitu gani ambacho kilikuvutia ndani ya klabu ya Simba na ukiangalia CV ya kocha Franco?
Kama wakala, ukiangalia tena kocha kama Pablo, unaangalia project ya club. Mara mingi unapata offers mingi kama South Africa, Marumo Gallants, Golden Arrows, kuna Olympique de Beja kule Tunisia, kuna Monastir ya Tunisia. Kuna timu, baadhi ya matimu mingi ziliweza kutu contact, kutuuliza, tuliongea nao lakini hatukupendezwa nayo. Na tulipoangalia project na vision ya Simba miaka miwili kutoka saa hii tunapata Simba kuna project nzuri sana, na ningetaka sana kuwe kwenye project kama hiyo.
Ni kocha mkubwa huyu. Swala la salary hamkufikia wakati mkao mnavutana mashati, kwa sababu ameshafundisha timu kubwa huko La Liga na nyinginezo katika ligi mbalimbali. Issue ya salary haikuwa shida.
Kama kawaida ni profile kubwa, so mambo ya salary pia si kitu rahisi juu ni mtu amepita Madrid, Getafe, Kuwait, Qadsia Kuwait, China. Imekuwa changamoto, lakini pia kuna kufanya mazungumzo na wakati mwingine sio bali na salary peke yake. Kuna ile wakati tamaa ya kuchukua titles na kukonka.
Naam, kwa mara ya kwanza wakati umemwambia kocha Pablo kwamba unatuma CV zake ama atume CV zake ili mziwasilishe ndani ya klabu ya Simba, alilichukuliaje ligi ya Tanzania, anaizungumziaje? Alikuwa anajua chochote ama imekuwa kama surprise tu kwa upande wake?
Kule Kuwait wanajua sana Simba, na kuna mchezaji mmoja wa Simba Adam Salamba aliwahi enda kufanya huko trials kwenye timu alikuwa, lakini mchezaji huyu hakuweza kuingia na philosophy yake ya mpira, so Simba ilikuwa neno geni kwake, na aliposikia Simba baada ya Adam Salamba kwenda huko kufanya trials, alijua ni timu kubwa, ni timu iko na project nzuri. Akafanya utafiti, akanambia, "Edgar, I want this club, make sure nimeipata, tufanikiwe pamoja."
So anakuja lini nchini?
Anaanza safari kuanzia kesho, kesho kutwa, by Wednesday atakuwa Dar es Salaam.
Unaomuona anaenda kufanikiwa na mpira ule ambao alikuwa anaucheza Hispania kule Madrid ya Getafe?
Ukiangalia culture ya Simba, hiyo mpira biriani, Simba wanaita mpira biriani Tanzania, hiyo ni tikitaka ya Kitanzania.
Ndio.
Na Spanish coaches wengi wao wanacheza hiyo tikitaka, na inakuwa tikitaka ya high pressing game, unaona, unashambulia na una press, anaingiana na hiyo philosophy ya kocha ya Simba, hiyo culture. Kuna ile team culture, hatufanye aje, hata kuwe nani ukuje na uingiane na culture ya team, hapana, uwezani nayo. Ndio maana tukaangalia tukaona culture uchezaji ya Simba anaingiana nayo, formation, kila kitu. Sasa yeye ni kuja kuongeza moja mbili tatu kwenye timu. Nina imani ata succeed sana Simba Sports Club.